Tutakutana kule kwangu, tutakutana kule kwako, tutakutana kwa hoteli kusudi tuongee mambo yetu sisi, tupange mipango yetu. Lakini kama ni neno la Mungu, ndio tunakuja kwa hekalu au kwa jengo au kwa kanisa au kwa kibanda kwa ajili tuongee tu hili neno la Mungu, tujue Mungu anatuwazia nini, Mungu alitupangia nini, Mungu anatuambia nini. Amena.
Amina.
Kumbe ndio shabaha ya sisi kukutanika mala. Leo tutafanya kitu kiitwacho summary. Summary. To summarize. Amena.
Amina.
We want to summarize, Papa. Tunataka tu summarize. Tuna summarize nini? Mafundisho. Kwa sababu safari inaendelea. Israeli walipotoka Misri hawakupita tu direct mpaka Kanani. Walikuwa wanafika pahali safari wanaona kama inachosha. Amena.
Amina.
Ama vikwazo vinakuwa vingi, ama mambo inawakumba mpaka wanasahau na safari ya kwenda Kanani, inabidi wapige kambi. Amin.
Amina.
Hata yeye Mungu peke alikuwa anawaambia, ambia wana wa Israeli wapige kambi kwa mlima fulani, wapige kambi pahali fulani. Kumbe na sisi tulikuwa tumepiga kambi. Mungu amesema tufungue kambi, tuvunje makambi zetu, tuendelee na nini? Na safari. Amen.
Amina.
Hiyo ndio lugha yetu, lugha ya Waibrania. Kwa kuielewa ni mpaka kwanza ukae chini pole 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 pole, utaelewanga tu, utaelewanga tu, haina shida. Tunaanza mwanzo kabisa. Juu katika kupiga kambi watu wanga wanajisahau. Mtu anafanya tu mambo yake, anaconcentrate na mambo yake na familia yake na jamaa yake. Amina.
Amina.
Anasahau kama Mungu wako. Kumbe tutakumbushana tujue kama kweli hata kama ulikuwa umepiga kambi, ulipiga na Mungu. Juu katika kupiga kambi inabidi unasonga kwanza kando, unajificha, unaomba Mungu wako. Amen.
Amina.
Hey. Juu kuna wengine unaweza piga kambi na wanapiga kambi mpaka muhali ya roho. Afikiri tena neno la Mungu, hacheui mafundisho, asomi Biblia juu ya nini tumepiga kambi. Kama haukufundishwa, itabidi ufuatilie kwa umakini sana, kwa sababu hii ni neno, ni Biblia na ni neno. Yaani ni kitabu walikusanya maneno ya Mungu, maneno ya Mungu wakaiweka ndani ya hii kitabu, ikaandikwa Biblia, lakini ni makaratasi walikusanya karatasi hii wakaleta hii ndio ikafanywa Biblia, so ni neno. Lakini haitoshi tu kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ni lenye liko ndani ya hilo neno. Amina.
Amen.
Neno la Mungu ni ile tafsiri ya ile maandiko yenye iliandikwa ndani ya Biblia. Ndio kwa sababu unaonanga mtu anasimama, wale wakubwa wetu wanasimamanga wanaapa na Biblia. Na hapa nitatumikia Kenya, sitadanganya, sijui sitafanya nini, sitafanya nini. Miezi miwili tu unamuona ashafanya tofauti na venye aliapa. Kumbe hii ni neno tu, ni kitabu tu. Ni kitabu tu. Chenye kiko cha maana ni ndani yake, na ndani yake, ndani ya maandiko, yani tafsiri ya hilo neno. Juu kama wangekuwa wanaapa na ile tafsiri, hawangekuwa wanatoboa, hawangekuwa wana make, lakini wao wanajua tu hizi ni Biblia, si maandiko tu, itanifanya nini? Ndio sababu unaona wanaichezea tu. Lakini wangelijua maana ya ile maandiko, hawangekuwa wanathubutu kuapa na ile Biblia.
Ndio kwa sababu sisi shabaha yetu ni kuja kwa ajili ya kufundisha mtu apate kujua maana ya maandiko. Tunaanza hapo mwanzo, Mungu aliziumba mbingu. Asema hapo mwanzo, hapo mwanzo, hawasemi hapa mwanzo, kumbe kulikuwa na mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu akaziumba na dunia. Swali langu ni, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na dunia. Aliumba mbingu ngapi? Aliumba dunia ngapi? Swali kwa uaminifu. Ni neno la Mungu na litasaidia mgeni. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hawasemi hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu akaiumba na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aliumba mbingu ngapi na aliumba na nchi ngapi? Ama aliumba mbingu ngapi? Aliumba na dunia ngapi? Unasimama, unapiga haleluya, unatuambia.
Haleluya.
Amen.
Basi Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Haleluya.
Amena.
Mbingu tafsiri yake, samani mwanzo, tafsiri ya mwanzo tunaipata.